Miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi inamaanisha kuundwa kwa chombo cha uongozi, chombo imara cha uongozi, chombo cha kuwaunganisha Watanzania, kuwaongoza Watanzania na Waafrika, kulinda uhuru na heshima ya Tanzania na Afrika, kuwaongoza Watanzania katika kujenga jamii ya haki, jamii ya watu wenye kuamini katika usawa wa binadamu, jamii ambayo inajitegemea kutatua matatizo yake. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya ukombozi wa taifa letu na bara letu tangu wakati wa uongozi wa vyama vya ukombozi vya TANU na Afro Shirazi ambavyo ndio viliungana kuunda CCM. Kwa hiyo ni kielelezo cha muungano wa taifa letu, umoja wa bara letu, ushindi wa mapambano yetu dhidi ya wakoloni na ukoloni mamboleo, lakini pia ni kielelezo cha mapambano yetu yanayoendelea ya kujikomboa zaidi kifikra na kiuchumi.
Lingine ambalo halifungamani sana na siku ya leo, lakini ningependa kufahamu historia, mahusiano ya Dodoma, tukitambua kiserikali ni makao makuu, lakini kwa Chama cha Mapinduzi uhusiano wake na Dodoma ni upi?
Uhusiano wa Chama cha Mapinduzi na Dodoma ni wa aina mbili. Kwanza, ndio makao makuu ya chama chetu. Chama chetu makao yake makuu hata kisheria, kwa mujibu wa sheria za vyama vya siasa, makao makuu ni Dodoma. Afisi kuu Zanzibar pamoja na afisi ndogo Dar es Salaam ni moja ya ofisi za chama, lakini makao makuu ni Dodoma. Huo ni uhusiano wa kwanza. Uhusiano wa pili ni kwamba chama cha TANU ndicho kilichoamua kupitia halmashauri kuu mwaka 73 nadhani kama sikosei, kwamba Dodoma iwe makao makuu. Na wakati huo rais wa TANU, baba wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano, aliandaa utaratibu wa kuwauliza wananchi kutoa maoni kuhusu uamuzi ule, na ule uamuzi ukaungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo Dodoma kuwa makao makuu katika kipindi cha awamu ya tano ya uongozi ni kutokana na uamuzi wa TANU, chama ambacho kiliungana na ISP kuzaa CCM, na kwa hiyo CCM imetekeleza uamuzi wake ambao hata kama umechelewa kutekelezwa, lakini umetekelezwa katika kipindi cha uongozi wa awamu ya tano chini ya mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na kusema ukweli, kati ya mafanikio mengi ambayo uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wetu na rais wetu, ameyapata mengi, hili la kuhamishia makao makuu Dodoma rasmi kwa maana ya kutekeleza uamuzi wa TANU na baadaye CCM, hili naweza nikasema kwa wana CCM ni moja ya mafanikio ya hali ya juu sana.